Sister Vina kutoka shule ya St. Francis Mbeya, mkuu wa shule. Tunafurahi sana leo kuona matokeo hiyo. To see this result, a wonderful result. Tunayo wanafunzi 92 and from there 79 of them have got division 1 with 0.7 and all are division 1. So we are very happy, and apart from that we are second in the nation, but still we are happy because 7 students wapo saba wiko kule top 10. So we are very happy, and the first, second, third, fourth, fifth and seventh and 10th is reserved for St. Francis this year. So tunafurahi sana. We are happy about the result. The main secret behind is prayer, discipline, and the punctual for all the aspects of life. Then proceeds the academic aspects. So we give prime importance for discipline, and students are trained in such a way so they are able to perform well in their academic aspects.
Nidhamu, lakini zaidi hakuna kitu kizuri kuwafundisha watoto ambao wanajitambua. Watoto wetu toka shule ya St. Francis, toka akiingia kidato cha kwanza anajitambua amekuja kufanya nini.
Asante, nimeona.
Wanajituma sana. Hatuna kazi kubwa sana.
Yeah, sasa hapa my two magazine, I want to talk.
Kazi mazingira ya kujifunzia ni mazuri, ni bora sana.
They may come there maybe.
Madarasa, library,
No, here there are ITV people, people from ITV, Global TV, and the different channels.
laboratories, wanapolala yapo bora sana.
So they want to, I think, meet Joy.
Lakini wana walimu mahiri kweli kweli kwa masomo yote.
They may come after some time. Now they are in the school here.
Kwa hiyo humsukumi asome.
30 minutes. Okay, then she can come. I will tell them. Okay, they can come.
Yaani break yoyote iwe ya nusu saa, dakika 20, kuna mtoto anatembea anasoma, hapotezi muda.
Okay.
Kwa hiyo muda kwetu ni mali. Muda kwetu ni mali, lakini tunaishi nao kwa upendo sana. Kuna baadhi ya shule wanafikiri kutumia viboko ndio suluhisho la kumfanya mtoto afanye vizuri. Kumbe kunahitaji maongezi, kunahitaji counseling ili mtoto akupende na mtoto apende somo analofundisha. Hii ni siri kubwa. Lakini nirudie, hii shule ni ya dini. Hapa tunaongozwa na sala. Kila kitu anachokifanya ni lazima waanze kwa sala.
Yeah, thank you. Thank you. Speak of one name.
Hapo zungumzia kufanya vizuri kuna pande mbili.
Yeah, Cornel John, no? That John, Jolly John.
Kwanza position kitaifa, lakini namba mbili unawatoa watoto wangapi katika top 10.
But citizenship they are written correctly. Yeah, Jolly John, yes.
Haya yote yanasema kwamba tunasema kwamba shule imefanya vizuri.
I will send, I have sent it earlier because you are only coming, calling only, no?
Mwaka jana walifanya vizuri.
I at least 10 times.
Ninasema mwaka jana walifanya vizuri, lakini mwaka huu wamefanya vizuri zaidi.
Yes.
Kwa nini nasema hivyo? Katika top 10 kwa ujumla watoto 7 tumeweza kuwaingiza.
Jolly John, all have done it. So I feeling sad. Some all cannot be in top 10. No.
Kwa hiyo tumepoteza nafasi 3.
Yes, okay, sir.
Sio kitu kidogo kwa sababu kuna shule nyingi nzuri.
Okay, let me send. Number two.
Lakini tumeshika nafasi ya pili.
K numbers first. Like 2018, K numbers.
Tumetofautiana kwa GPA ndogo sana. Sasa haya yanategemea na idadi ya wanafunzi.
K number.
Shule ambayo imeongoza ina wanafunzi wachache 60 na kitu nafikiri, lakini shule yetu wanafunzi 92.
Yes.
Kwa hiyo idadi ya wanafunzi pia inaweza kusababisha hiyo katika kutafuta average.
Yes, that is they are cheating.